Na kama ambavyo nimekutambulisha, mgeni wetu katika awamu hii ya kwanza ya kipindi cha Jambo Tanzania ni Subira Sinda. Yeye ni msajili wa hati kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Karibu sana Subira.
Asante sana, nashukuru.
Na mada ambayo tunazungumza asubuhi ya leo ni kuhusiana na usajili wa hati. Usajili wa hati. Mengi tutazungumza hapa. Ni vitu gani ambavyo vinatakiwa wewe kama mtu ambaye unataka kumiliki ardhi uweze kufuatilia ili uweze kupata hati na vitu kama hivyo. Labda kwa kuanza ungetueleza tu kwa ufupi ni majukumu gani ya ofisi ya msajili wa hati, vitu gani ambavyo anatakiwa kuvifanya?
Asante sana. Kwanza kabisa, majukumu ya ofisi ya msajili wa hati yanazingatia sheria ya usajili wa ardhi sura namba 334. Kuna sheria ya usajili ya rehani ya mali zinazohamishika sura namba 210. Kuna sheria ya usajili wa sehemu ya jengo sura namba 100, sheria namba 17. Kuna sheria ya usajili wa nyaraka sura namba 117. Hizo ndo sheria ambazo zinazingatiwa wakati wa usajili wa hizo hati pamoja na nyaraka mbalimbali.
Wa hati.
So, kwa hiyo chini ya sheria kwanza ya usajili wa hati tunasajili hati za kumiliki ardhi pamoja na miamala ambayo inatokana na hizo hati ambazo zimesajiliwa. Halafu chini ya sheria ya usajili wa nyaraka tunasajili nyaraka mbalimbali. Hizo nyaraka sio lazima zihusiane na masuala ya ardhi, inaweza kuwa mikataba mbalimbali, ni miamala mingi tu ambayo inasajiliwa chini ya sheria hiyo ya usajili wa nyaraka. Pia tuna sheria hiyo ya usajili wa rehani ya mali zinazohamishika sura namba 210. Chini ya sheria hiyo nyaraka ambazo zinasajiliwa ni rehani ya mali ambazo zinahamishika. Kwa mfano rehani ya say, umepata mkopo, unaweza ukaweka rehani gari lako au meli, ndege, hata furniture. Kwa hiyo hizo rehani zikishatolewa, hiyo benki ambayo imetoa hiyo mikopo inaleta kwa ajili ya usajili pale kwenye ofisi yetu. Na katika kutekeleza majukumu haya sasa, Wizara, ofisi ya usajili wa hati ina kanda, kuna kanda za usajili, kuna kanda 8 za usajili nchini, na kwenye hizo kanda kuna wasajili wa hati wasaidizi ambao pia wanafanya hizo kazi za usajili. Vile vile ofisi ya msajili wa hati ina jukumu la kutunza hati pamoja na nyaraka zote ambazo zinasajiliwa, na pia pale ambapo mtu au kampuni yoyote inataka kufahamu nani mmiliki wa miliki fulani, inaruhusiwa kuja kufanya uchambuzi katika daftari la hati, na tunatoa taarifa ya umiliki huo, lakini inabidi ulipie. Ukishalipa unapata hiyo taarifa kuhusiana na hiyo miliki. Kwa kifupi, hayo ndo majukumu ya ofisi ya msajili wa hati.
Labda majukumu ya ofisi.
Yeah.
Labda mpaka hati iweze kupatikana, ile hatua ni sasa hati ya kumiliki ardhi pamoja na hivi vitu vingine ambavyo umevieleza, inachukua muda gani kwa mwananchi kuweza kupata hiyo hati?
Kwanza kabisa naomba niseme kwamba utoaji wa hati mpaka kufika usajili ni mchakato. Kwa hiyo kwanza kabisa kabla hati haijatolewa lazima hilo eneo liwe limepangwa. Eneo liwe limepangwa, likisha kupangwa na watu wa mipango miji, then hilo eneo lazima lipimwe na wapima wa ardhi. Wapima wa ardhi wakishapima, maafisa ardhi watatoa hiyo milki, watamilikisha kwa huyo ambaye anapaswa kumiliki, mwombaji au mtu yoyote ambaye anastahili kupata hiyo miliki. Baada ya hiyo miliki kutolewa, hiyo miliki itatengenezewa hati. Kwa hiyo maafisa ardhi husika watatengeneza hati kwa hiyo miliki. Baada ya hapo, hiyo hati italetwa ofisi ya msajili kwa ajili ya usajili. Kwa hiyo ni mchakato mrefu ambao unazingatia taratibu nyingi. Kwa kifupi, chini ya sheria inasema kwamba hati inapaswa ipatikane katika kipindi cha siku 180 tangu siku ambayo mtu amepata ile miliki. Hiyo ni sheria, lakini kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yamefanyika kwenye sekta ya ardhi na hati zinapatikana kwa kipindi kifupi kuliko kipindi hicho ambacho kimeainishwa katika sheria.
Na ni unaweza ukawa labda na takwimu tu za haraka haraka, hata kama zinaweza zisiwe zile kabisa za ujumla wake, kwamba ni Watanzania wangapi ambao wanaweza kumiliki ardhi tangu zoezi hili lianze?
Nitachoweza kusema tu sio idadi ya Tanzania, labda idadi za hati ambazo zimesajiliwa. Tufahamu kwamba idadi, ili hati iweze kusajiliwa au hati iweze kutolewa, ni kwamba lazima eneo hilo limepimwa. Lakini eneo Nchi yetu sio sehemu kubwa sana ambayo imepimwa, kiasi ambacho kimepimwa ni asilimia ndogo sana. Kwa mpaka sasa hivi unaweza kusema karibia kuna hati labda kwenye 500,000 labda na 60
Niliambiwa hapa siku, kwa sababu walishakuja wengine ambao wanahusika na masuala ya upimaji wa ardhi, walisema ni takriban 10% ndio imepimwa.
Ya ardhi ndio imepimwa.
Kwa maana hiyo na hati nazo ziko kwa uchache.
Yeah.
Labda ni nini sasa mtafanya kuhakikisha kwamba labda watu wengi ama hati nyingi zinapatikana kwa Watanzania kuweza kumiliki maeneo yao?
Ili hati nyingi zipatikane ni kwamba tuna mkakati wa kufanya kila kipande cha ardhi cha nchi hii kipimwe. Kwa hiyo rasilimali kubwa inahitajika kuhakikisha kwamba kila kipande cha ardhi kitapimwa, na chini ya sheria ile ya usajili wa ardhi ya vijiji pia tunahakikisha kila kipande cha mwananchi, kuna utaratibu wa kupima kila kipande cha ardhi cha mwananchi ili aweze kupata hati ya kumiliki ardhi kimila.
Na iwapo labda mwananchi ameshapima eneo lake tayari na ameshafuata hatua zote zinazostahili, amepata ile hati. Sasa ameshapata hati yake, na wewe ndio msajili wa hati, umeshamsajilia na hati yake amepata. Bahati mbaya ile hati imepotea, ni kitu gani kinafanyika?
Ya, pale ambapo mmiliki anakuwa amepoteza hati yake, kwanza kabisa anapaswa kutoa taarifa kituo cha polisi. Kituo cha polisi watampa taarifa ya upotevu. Akishapata taarifa ya upotevu, anapaswa kwenda kwa mwanasheria ambaye atamwandikia au mawakili ambao atamwandikia maombi ya kupata hati mpya chini ya kifungu namba 38 cha sheria ya usajili wa ardhi. Kwa hiyo ataandikiwa hayo maombi, alafu atasaini mbele yule wakili, wakili atamshuhudia kama ni maombi yale ni ya kweli, ataambatanisha na ile taarifa ya polisi, atawakilisha kwenye ofisi ya msajili wa hati, aidha kama ni hapa makao makuu au kwenye hizo ofisi za kanda. Maombi hayo yakishapokelewa, utaratibu unaotumika ni kwamba kwanza kabisa tunaangalia kama huyu mtu adaiwi kodi zozote za ardhi. Kama hujalipa land rent, tutakwambia ukalipe. Baada ya hapo utalipa pia hiyo gharama za kuandaa hiyo hati mpya. Kwa hiyo ofisi itaandaa matangazo ambayo yatatangazwa kwenye magazeti, yatapelekwa kwanza, tangazo litapelekwa kwenye gazeti la serikali, alafu itapelekwa kwenye magazeti mengine ambayo yanasomwa na watu kwa ujumla. Baada ya hapo tutasubiri kwa muda wa siku 30. Kama hakutakuwa na kipingamizi chochote au hakutakuwa na mtu yeyote ambaye amejitokeza kusema kwamba hati hiyo ameiokota au anayo, sasa tutatoa hati nyingine na hati ile iliyopotea tena itakuwa haifai, itakuwa imesha kuwa haifai tena kwa matumizi.
Haifai kwa matumizi tena.
Huo ndio utaratibu.
Na huo ndio utaratibu. Na iwapo sasa mtu amefariki, maana hapa tumezungumzia kwamba iwapo hati imepotea, lakini kuna vifo pia vinajitokeza na hawa watu ambao wanaofariki walikuwa wanamiliki ardhi kihalali na wana hati zao. Ikitokea hivyo na yenyewe inakuwaje? Ni hatua hizo hizo ama inakuwa vipi?
Hapana, kuna utaratibu tofauti kidogo. Kwanza, mmiliki mwenye hati anapokuwa amefariki, pale ambapo anapofariki inabidi kwanza wale warisi wake atafutwe msimamizi wa mirathi. Watakwenda mahakamani, watateua msimamizi wa mirathi, atathibitishwa na mahakama. Yule msimamizi atapewa barua na mahakama kuonyesha kwamba yeye ndiyo msimamizi ambaye ameteuliwa kwa ajili ya kushughulikia masuala ya marehemu. Sasa msimamizi anapopata ile barua ya usimamizi wa mirathi, anapaswa kuleta maombi kwa kupitia kwa mwanasheria, atamwandikia maombi hayo, yanatengenezwa kwa kuzingatia kifungu namba 67 cha sheria ya usajili wa ardhi. Atamtengenezea yule msimamizi wa mirathi. Kwanza ataomba kuandikishwa yeye kama msimamizi wa mirathi, alafu akishaandikishwa yeye kama msimamizi wa mirathi ataleta tena maombi kuomba kwa kama watakubaliana kwamba warithi wamilikishwe, ataleta maombi kuomba warithi wamilikishwe. Sasa hayo maombi ambayo ataletwa kuomba warithi wamilikishwe yanaletwa chini ya kifungu namba 68 cha sheria hiyo ya usajili. Kwa hiyo huo ndio utaratibu unaotumika. Ndio.
Na iwapo mtu amenunua nyumba sasa, amenunua nyumba ya mtu mwingine ambaye tayari alishamiliki kihalali ile nyumba na ana hati yake na kila kitu, na yeye anatakiwa kufanya nini ili kuhakikisha kwamba ile sasa nyumba anaimiliki yeye kihalali na kutoka jina la yule mtu mwingine na kuwa ya kwake?
Asante sana kwa swali lako. Pale ambapo mtu anakuwa amenunua milki kutoka kwa mtu mwingine, utaratibu ambao unapaswa kufuatwa ni kwamba kwanza kabisa huyo mtu anapaswa kwenda kwa mwanasheria, ataandaa mikataba ya mauziano. Kuna forms nyingi ambazo mwanasheria inabidi amtengenezee. Akishamtengenezea atasaini huyo anayeuza na huyo anayenunua kuthibitisha kweli amemuuzia. Halafu